Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna mambo tunayafanya lengo lake ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakati wa kuyafanya hayo ya kutufanya sisi tuvune thawabu na tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kujua na pengine kwa kutokujua tunamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Tumekuja katika hadhara ya Mtume Muhammad, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema amepata hasara ambaye dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, natajwa mbele yake halafu hanitakii rehma. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam huyu huyu amesema fi ma'radhin akhar, katika sehemu nyingine akasema man dhukirtu indahu falam yusalli alayya faqad khati'a tariqa aljanna, ambaye natajwa mbele yake na akaacha maksudi kunitakia rehma, yeye mwenyewe amejiondoa katika njia ya kwenda peponi. Kwa hiyo kuna mtu yupo katika hadhara ya Mtume na wakati huo huo anajiondoa katika njia ya kwenda peponi. Kwa hiyo ningeomba na kutoa wito kwa sisi ambao tunahudhuria hadhara hizi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tusimuasi Mtume wakati tunamuadhimisha. Utulivu huu ndio unaolingana na hadhara ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mimi nikazie maneno ya kipenzi changu Sheikh Pocho atala Allahu umra, kupitia maneno ambayo ameyapokea Abu Huraira na katika riwaya Anas ibn Malik. Maneno haya yanasema hivi: kafa bilmar'i sharra an yushara ilayhi bil asabi' sawa'un fi amri dinin au dunya illa man asamahu Allah. Itoshe mtu kuwa yeye ndiyo shari yenyewe, an yushara ilayhi bil asabi', kwa kunyoshewa nyoshewa kidole, fi amri dinin, haijalishi liwe ni jambo la kidini au dunia au jambo la kidunia, illa man asamahu Allah, isipokuwa yule atakayehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika dini ni kwa sura gani? Kwa mfano sisi ambao tunapata nafasi ya kusimama na kusema mara kwa mara, hii Sheikh Pembe simama useme, Sheikh Singa simama useme, Sheikh Pocho simama useme. Wakati mwingine inaweza ikarithisha kibri na kujisikia kwa yule msemaji, na kibri Ni maradhi ambayo yanamfanya mtu akae mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu alkibriyau ridai. Kwa hiyo kunyoshewa kidole katika dini, kama mtu hajahifadhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaingia katika mtihani na yeye ndiye anakuwa shari yenyewe. Tumwangalie al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah. Al-Imamu Shafi'i kutokana na kunyoshewa kidole, simama sema, tuongoze, ilifikia stage akajiona yeye anajua kuliko watu wengine wote. Na wapo baadhi ya watu kwa kupewa pewa kusema wakajiona wao mashehe kuliko hata wakina Sheikh Ahmad hawa waliokaa pembeni. Akajiona shekhe kuliko mashehe. Al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah ilimkuta hali hii. Sasa siku moja Mwenyezi Mungu akampa mtihani. Ameenda kuswalisha salatul maghrib, akasoma suratul Fatiha. Wakati anasoma suratul Fatiha kasoma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim, haiji. Kila akivuta al-Imamu Shafi'i ihdina siratal mustaqim, haiji. Faraddahu al-ma'mumun, maamuma akamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ndio inakuja al-Imamu Shafi'i. Salatul maghrib, salatul isha anaenda kuswalisha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim, haiji. Maamuma wakamkumbusha, ndio inafanya nini? Inakuja. Akasema hapana, si bure, pengine na mahala nimemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Akaenda kuswali salatul istikhara. Leo salatul istikhara wengi wetu tunaswali pale ambapo tunataka kuoa.
Asante mzee wa kitambaa cheupe. Sallu ala nabi.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wengi istikhara tunaswali pale tunapotaka kuoa ama wakina mama kuolewa. Na salatul istikhara kwa wakina baba mara nyingi pale ambapo yule mwanamke maskini akiwa ni kitonga haswali salatul istikhara, kama wale anaowapenda Shashabani Pembe, anataka kuongeza mke wa nne kitonga. Kama kitonga haswali salatul istikhara. Swala ala Nabii Muhammad. Sasa al-Imamu Shafi alayhi rahmatullah, rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, katika sajida akapitiwa na usingizi, anajikuta yupo katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, anahukumiwa kosa lake isaatul adabi ma Allah, amemkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Dhanna annahu a'lamu nnas, alijiona yeye anajua kuliko wengine wote, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kama yaliyomkuta Sayyiduna Musa alayhi afdalu salati wa atamu taslim. Ikatoka hukumu al-Imamu Shafi'i anyongwe, anaona hilo katika usingizi. Akatokea mtu mzima mmoja akasema, inni ara an nukhaffifa al-hukma ani Shafi'i, mimi naona Shafi'i tumpunguzie adhabu, adhabu kubwa sana ya kumnyonga. Wakamuuliza, kwa nini tumpunguzie? Yule mzee akasema, lianna lahu ayadin baydaan ala al-khalq, lianna lahu ayadin baydaan ala al-khalq, kwa kuwa al-Imamu Shafi'i ana faida kubwa kwa jamii. Kwa hiyo kosa moja lisimuondolee uhai wake wakati jamii bado inamhitaji. Wakamuuliza, unashauri nini?
Akasema mimi naona atoke aende katika jamii azunguke, amtafute ahqara nnas, amtafute mtu ambaye anaonekana ni dhalili katika jamii, ashike mikono yake aibusu. Baada ya maneno haya, Alimamu Shafi alayhi rahmatullah anashtuka kutoka katika usingizi, anasema njozi hii imekuja nikiwa katika salatu istikhara, haya ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akatoka anatafuta man ahqaru nnas, nani mtu dhalili katika jamii. Akaenda mpaka akafika mahala kuna jalala, akamkuta chokola yupo katika lile jalala pale, akasema hadha ahqaru nnas, kama kuna dhalili hakuna kama huyu chokola. Akaenda akampa mkono, assalamu alaik. Yule chokola akampa mkono Alimamu Shafi akasema wa alaika salam. Alimamu Shafi anaushika mkono wa yule chokola au busu, ndipo yule chokola akautoa mkono wake kwa Alimamu Shafi na kumpiga makofi na kumwambia taadab ya Shafi'i, kuwa na adabu ewe Shafi'i. Ana alladhi khaffaftu anka aluqubata bil ams, mimi ndiye ambaye katika mahakama nimekupunguzia adhabu na niona mimi mtu dhalili. Sallu ala Abi Muhammad, sallu ala Abi Muhammad. Ndio Imamu Shafi alayhi rahmatullah akarejea kwa mwalimu wake na maneno haya akisema, shakautu ila waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi.
Tumsalie Mtume.
Kafa bilmar'i sharran an yushara ilayhi bil asabi, itoshe mtu kuwa yeye ndiyo shari yenyewe kwa kunyoshewa nyoshewa kidole. Fi amri dini, katika jambo la dini. Al-Imamu Shafi katika jambo la dini, lakini pia hata katika maisha ya dunia usipende kunyoshewa nyoshewa kidole. Ah, fulani hakuna mzinzi kama yule fulani, hakuna fitna kama yule, unamwona sura yake yule ya bashasha hakuna kama yule. Usikubali kunyoshewa nyoshewa kidole, usikubali kutamkwa tamkwa kwa ubaya. Wewe ni shari katika jamii. Kafa bilmar'i sharran an yushara ilayhi bil asabi. Hata kama una sala nyingi, unafunga nyingi, lakini jamii yako inakunyoshea nyoshea kidole katika zinaa umo, katika wizi umo, katika fitna umo. Wewe ni shari inayotembea katika jamii. Yule mwanamke aliyosimuliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawama qawama walakinaha kanat tu'dhi jiranaha bilisaniha qala hiya fi nnari la khaira fiha. Rasulullah, mwanamke yule anafunga sana, anasali sana, lakinaha kanat tu'dhi jiranaha bilisaniha. Ndio ujumbe wa Sheikh Pocho, alikuwa anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake, maneno yake machafu, hachuji maneno. Mtume akasema hiya finnar, makazi yake ni motoni, la khaira fiha, hana kheri yoyote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.